Yeah, bwana, siku zote watu ambao wameendelea huwa hawategemei kitega uchumi kimoja, yaani sio tu kazi moja ambayo anaifanya basi ndo inakuwa inamuingizia kipato chake. Mara nyingi wanakuwa wanafanya vitu vingi tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kujihakikishia kipato chao na kuingiza pesa nyingi sana. Moja kati ya wasanii ambao wanavuta mkwanja mrefu kupitia mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Naweza kusema the top artist kwa sasa kwa Tanzania kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya poa, lakini pia kazi zake zimekuwa zikikubalika katika jamii ya maraia ambao anawafanyia huo mziki. Si wengine ni nyie mashabiki ambao mmekuwa mkimsupport na mkisikiliza kazi zake kwa siku zote. So Harmonize bwana, licha ya kwamba amekuwa akivuta mkwanja kupitia mziki wake, lakini pia ameamua kuwa kama mfanyabiashara, ameamua kuwa kama mwekezaji ambaye pia atalichangia pato la taifa, lakini pia atakuza uchumi wake yeye mwenyewe binafsi na vitu kama hizo. So licha ya kuwa kwamba Harmonize anafanya mziki, lakini pia ameamua kuwa mwekezaji kwa maana ya ameagiza mabasi zaidi ya 50, mabasi yenye muonekano design kama vile yana gorofa, yani yana partition ya chini na partition ya juu, yani watu wanaweza kukaa chini alafu watu wengine pia wanaweza kukaa juu. Ni mabasi ya kisasa kabisa hayo, aina ya Yutong kutoka huko China ambayo ameagiza na yanaweza yakafika mwaka huu, na gharama ya kuyasafirisha na kununua mabasi hayo yeye mwenyewe amesema ametumia zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha vyuma hivyo vinafika na kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa. Bilioni 3 za Kitanzania. Yep, bwana, ni moja kati ya mkwanja mrefu sana, lakini huo ni uwekezaji mkubwa pia na ni wa kitofauti, kwa sababu wasanii wengi wanapokuwa wakifanya biashara utaona labda mtu anafungua media, huyu anafungua labda duka la nguo, duka la nini, duka la nini, lakini yeye ameenda kwenda viral kabisa na kufanya biashara kubwa kama hizo, uwekezaji mkubwa wa mabilioni ya pesa. So ni moja kati ya kitu kikubwa, lakini issue hii bwana, yeye alitaka kuifanya kwa siri, lakini moja kati ya watu wa karibu na watu wa familia ya Konde Gang waliweza kutupitishia jambo hili na kusema kwamba yeye mwenyewe alitaka kufanya kama surprise, lakini pia mabasi hayo yangejulikana kwa jina la Konde Bus, au sio bwana? So amesema kwamba atakuja kufanya uzinduzi siku za mbeleni, kipindi ambacho atakuwa amehakikisha mabasi hayo tayari ameweza kufika Bongo, na atafanyia launch na ataita waandishi wa habari na kuweza kuzungumza na kuyaweka mabasi hayo kama mwendo kasi, lakini pia mengine amesema atayaweka kama mabasi ya kusafiria mikoani. So ni moja kati ya biashara kubwa ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeweza kumpongeza sana ili Harmonize kwa jambo hili kubwa ambalo ameamua kulifanya. Wewe ukiwa kama mdau wa muziki, lakini pia ukiwa kama mdau wa Harmonize, una kipi cha kumwambia ama una kipi cha kumshauri kuhusiana na hiki ambacho ameamua kukifanya na dili hili ama biashara hii kubwa ambayo ameamua kuifanya na uwekezaji huu mkubwa ambao ameamua kufanya na kwake ameuona kama fursa? Nataka nisikie maoni yako ukizungumza chochote kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na hiki ambacho ameamua kukifanya, na japokuwa alitaka kufanya siri, lakini jukumu langu mimi ni kuweza kukujuza yale yote ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote. So nataka nisikie maoni yako ukiwa unasema kuhusiana na hiki. Je, unamwona wapi Harmonize mara baada ya biashara hii? Je, biashara hii atafanikiwa ama biashara hii atachemka? Na wazo lako ni lipi kuhusiana na hiki ambacho Harmonize anaendelea kukifanya? Tupe comment kupitia comment section. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza, lakini pia nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Trend TV. Cha kufanya ni kitu rahisi sana. Ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa karibu na sisi, utakuwa mwanafamilia kabisa wa moja kwa moja wa Bongo Trend TV, kwa maana utakuwa unapata habari, matukio na stori zote kuhusiana na mastaa wa ndani na nje ya Bongo. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza. Tukutane tena muda na wakati mwingine.